Tulijifunza kwa habari ya roho ya upole na utulivu. Tukasema vitu vingi ambavyo msichana mwenye roho ya upole na utulivu anakuwa navyo. Tuliongea kwa habari ya kujithamini, kutambua thamani yake. Binti mwenye roho ya upole na utulivu, binti mzuri, binti mwenye akili ya Mungu, binti aliyejaa nguvu ya Roho Mtakatifu, anatambua thamani yake. Thamani yako haiko kwenye makeup, haiko kwenye mavazi unayovaa, haiko kwenye dhahabu, kwenye tanzanite, kwenye lulu, kwenye vidani, kwenye nini. Thamani yako iko kwenye neno la Mungu, iko kwenye uwepo wa Mungu. Unapokaa uweponi mwa Mungu, unachakatwa, unatengenezwa, unakuwa kitu cha kufaa. Biblia haina lugha ya kusema, inasema kitu, kwa sababu hata huwezi kusema mtu, manake wewe unakuwa ni kitu kingine. Tukikulinganisha wewe wa zamani, kabla hujaokoka, kabla hujachakatwa, hujazaliwa mara ya pili, ukatengenezwa na neno la Mungu likakuchonga na kukufanya uwe kitu cha kufaa, unakuwa ni mtu ambaye haujielewi, hauna thamani. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tumezaliwa, kwa namna ambavyo tumetolewa kwenye uharibifu, kwenye giza, kwenye maisha tuliozaliwa kwa mbegu ya kibinadamu, tukaletwa kwenye maisha ya kuzaliwa kwa mbegu ya Mungu. Kwa namna hiyo ndivyo ambavyo thamani yetu imejengwa. Hiyo namna ni kazi ya msalaba. Yesu, Biblia inasema katika Isaya 53 mstari wa 2, inasema kwamba alikuwa na umbo ambalo halikuwa linatamanisha, hakuwa na uzuri wa watu kutamani kumwangalia, lakini alichokuwa amekibeba ndicho kilichokuwa kina mvuto, ndicho kilichokuwa kina nguvu ya kubadilisha mambo. Kilikuwa kina nguvu ya kumtoa mtu fulani mahali fulani na kumpeleka mahali pa juu penye utukufu. Aliuvaa mwili sawa, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hilo kumbuka kwamba na jana nilisema tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini hiyo sura na mfano wa Mungu sio sura hii hapa, ni ile sura ya ndani. Kwa hiyo kama binti lazima ujue sura ya Mungu iko vipi, Mungu anafananaje. Kwa hiyo tafuta kufanana na Mungu. Ni kweli tumesikia mengi, tumefundishwa mengi kwa habari ya uzuri wa binti, alafu unaichezea. Ndio ile tunaambiwa mwanamke asiye na akili ni kama kuchukua pete ya dhahabu na kumvisha nguruwe. Hajasema kumvisha nguruwe kwenye sikio, kasema kumvisha nguruwe kwenye pua, kwa sababu nguruwe anapokula uchafu anatumbukiza pua kwenye matope. Nguruwe akiwekewa chakula, hawa nguruwe sasa hivi wanafugwa vizuri. Kuna nguruwe wale wa kijijini wanafugwa kwenye matope, kwenye matope ndo anapenda, analala humo, anajiviriga kwenye matope, unamkuta ni mchafu, pua yake ile anainani kwenye matope, anakula matope. Sasa pete ya dhahabu imevalishwa kwenye nguruwe. Umepewa kitu cha thamani sana, shika sana ulichonacho. Hiyo talanta uliopewa lazima izae. Usikubali kuifukia, utadaiwa. Ukipokea vingi, utadaiwa vingi. Umesikia vingi, lazima uwe mtu wa tofauti. Usikubali kukaa kiasara hasara. Usikubali kukaa tu kwa mazoea. Kataa mazoea. Mazoea yanaua. Mazoea yanaua. Kuna watu wakiingia hapa siku moja tu akisikia anatoka, yani anajisikia amepata kitu kikubwa sana. Lakini we upo kila siku. Mimi wakati nikiwa bado binti, niko shule, mimi nilikuwa Muislamu, lakini nilikuwa na marafiki wa Kristo. Wakati mwingine nachukua Biblia nasoma, alafu nasikia kama hivi watu wanahubiri Injili, watu wameokoka, wanaomba, wanasali, na watamani. Alafu nawaambia wale marafiki zangu, hivi nyinyi ni Wakristo, kwa nini hamuokoki? Wananicheka, yani wanacheka kama vile Wanashangaa, he, naongea nini? Lakini mimi kabisa niko serious. Naambia ni mimi ningekuwa nimezaliwa kwenye familia ya Ukristo, ningeokoka. Kwani nini kinanizuia? Yesu si yule yule? Kama Katoliki KKKT wanahubiri Yesu, Yesu si ni huyo huyo? Hata ukienda Assemblies, ukienda Pentecoste, kule si ndo Yesu anahubiriwa sasa kwa kina. Sasa kwa nini hamtaki? Lakini nilipokuja kuwa mtu mzima kama hivi ndo nikaja kuelewa kwa nini hawataki. Mazoea, roho ya udini. Kataa roho ya udini. Unaweza ukawa Living Water lakini ukawa mtu wa dini, usiwe mtu wa neno. Binti lazima uwe na msimamo. Ukiwa na msimamo kwenye neno la Mungu, utalishika neno, utaliishi neno, utafanya kama neno linavyoelekeza, utafanya kama agizo la madhabahu linavyokutaka ufanye. Hiyo itakuwa ni tabia, na hiyo tabia haitaondoka kwenye maisha yako. Hiyo tabia utatembea nayo kwenye ndoa, hiyo tabia utatembea nayo popote, kazini utakuwa na hiyo tabia. Tabia ya kumpenda Mungu. Mtu anayempenda Mungu anajieleza. Mtu ambaye yuko serious, amemaanisha, popote alipo anajieleza. Nimependa igizo hapa. Ili igizo, yule binti wa mwisho alikuwa haigizi. Yule binti wa mwisho aliyeokoka kisawasawa alikuwa haigizi. Yaani ile ni msimamo ambao unatakiwa wewe binti uwe hivyo. Kuna hali fulani anakuja shujaa anakuambia nakupenda. Moyo wako kama hauko sawa, kuna hali fulani unalegea. Binti pale pale unaanza kubadilika, unabadilika macho, unabadilika uso wako, mtembeo wako, unataka umuone alipokaa kuone, unajiona sasa mimi ni mzuri kwa sababu nimetongozwa. Nakwambia hilo sio dili. Hiyo sio dili. Uzuri wako utajulikana pale ambapo utakuwa na msimamo, utakapokaa na kuhojiana macho kwa macho. Hicho alichokisema na wewe na hoja, na hoja zako zinatokana na kile kilichojaa ndani yako, kwa sababu kilichojaa ndani yako ndicho kitakachotoka. Biblia inatuambia huwezi kuchuma tini kwenye mzabibu na huwezi kupata zabibu kwenye tini. Kwa hiyo una neno la Mungu linakujenga kwa maana ya kwamba ukikutana na situation fulani unakuwa na jibu. Roho Mtakatifu anakupa majibu kwa wakati sahihi na kwa watu sahihi. Jana nilisema hichi kitu. Unakuwa na hekima, unajiamini. Unaweza ukawa huna hata shilingi mfukoni, lakini unajiamini kwa sababu unaye Yesu. Pesa sio hatima ya maisha yako. Nisikieni wasichana wa Mungu, fedha sio hatima ya maisha ya mtu. Pesa itakupa furaha ya muda mfupi, au kile kitendo kitakupa furaha kwa muda mfupi, lakini majuto ya muda mrefu, na hatima yako inaharibiwa. Kwa hiyo linda hatima yako, linda hiyo thamani uliyoipokea kutoka msalabani. Umenunuliwa kwa uhai wa Kristo, uhai wa Mungu mwenyewe. Mungu aliona sio vyema upotee kwa sababu ya ile thamani ya pumzi yake aliyoipulizia ndani yako. Kwa hiyo linda hiyo thamani. Thamani ya wokovu ni thamani kubwa mno. Ni neema tu imekufanya uwe hapo ulipo. Hujampa Mungu chochote, hujamuhonga Mungu ukaokoka ukakaa hapa. Kuna wengi wako kwenye uharibifu huko. Kuna wengine wanatendewa mambo mabaya, ni mabinti, kila siku anajuta, kila siku anaibuka na hili, uchungu, shida, vurugu, kuchanganyikiwa na dunia na mambo ni mengi. Lakini nyinyi mabinti ambao mmepata nafasi Ya kukaa mahali hapa na hasa kwenye mikono ya Mama Lilian Ndegi, nawasihi kwa jina la Yesu, naomba mtunze thamani yenu. Mjiamini, nyinyi ni wazuri sana. Ni wazuri wa umbo, ni wazuri wa sura, ni wazuri wa ndani, mpaka ndani. Biblia inatuambia mapambo halisi, mapambo ya thamani ni utu wako wa ndani. Makeup utaipaka lakini hutalala nayo. Utavaa nguo hata ya milioni lakini huwezi kulala nayo. Ikifika wakati unaivua unaitupa kule. Lakini kuna mapambo ambayo ukilala unayo, ukiamka unayo. Na hayo mapambo ndio yatakayokushindia. Hayo mapambo ndio yatakayokupa kufanikiwa. Hayo mapambo ndio yatakayokuvusha unapokutana na shida. Hayo mapambo ndio yatakayokutambulisha utambulisho mkuu. Hayo mapambo ndio yatakayokuletea haja za moyo wako. Pambo la upole na utulivu. Tulia mbele za Bwana. Usichanganyikiwe na maisha. Binti, unatakiwa kuangalia, yafanyie kazi maisha yako ya wokovu. Mjumuisho wa hiki chote ninachoongea, fanyia kazi maisha yako ya wokovu, fanyia kazi hicho unachokipokea. Fanyia kazi fundisho la mahali hapa. Huwezi kusoma Biblia, sawa, unasoma Biblia lakini uelewi nani, lakini fundisho la mahali hapa tusichukulie kwa mazoea. Chukua neno kama umepewa talanta, kitu cha thamani kuliko hata pesa. Wema wa Mungu ni mkuu sana kwenye maisha yetu. Na Mungu yupo kwa ajili ya kukusaidia, kukuingiza kwenye huo uzuri ambao umekuwa ukisema mahali hapa. Na hii simu haikuja kwa bahati mbaya, imekuja kwa makusudi, kwa ajili ya kumtoa binti mmoja mahali fulani. Nyie ni mabinti wazuri mno, mkikasirika, mkaamua kutembea kwenye hili fundisho, kutembea kwenye neno, kukaa chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu, hamtakuwa watu wa kawaida. Nyie ni majiant. Hamtashindwa na lolote, kwa sababu mliyembeba anaweza mambo yote. Hajui mazingira ya kushindwa. Haleluya. Amen. Huyu binti mwenye roho ya upole na utulivu, binti mzuri ambaye amekuwa akizungumziwa mahali hapa, ana faida. Kuna faida kutembea kwenye huo uzuri. Faida nyingi tu, nyingi zimeshasemwa nyingi tu. Lakini pia kuna faida nyingine ambayo kwa mabinti ni faida ya thamani sana. Mungu anakuchagulia marafiki wa kutembea na wewe. Mungu atakuinulia, atakuletea marafiki sahihi wa kutembea na wewe. Lakini pia Mungu atakuinulia mwenza sahihi wa kuambatana na wewe. Kwa sababu mwenza sahihi anapatikana kwa Bwana. Wewe toka ulipozaliwa, Mungu anajua utaishi maisha gani, hatima yako iko vipi. Hutaki kuhangaika, hutaki kusumbuka, hutaki kufikiria kwamba naendaje, nafanyaje. Wewe unachotakiwa kukaa miguuni pa Mungu, kukaa kwenye uwepo wa Mungu, nyenyekea kwenye uwepo wa Mungu. Mambo yote yataenda hivi, mambo yote yataenda yamenyooka. Usijichanganye, usijichanganye. Mungu atakuinulia marafiki sahihi. Marafiki sahihi watafanana na wewe. Ukiwa mbalamaki, utaletewa marafiki wa balamaki. Ukiwa mbea, Mungu atakuinulia marafiki wa kukuletea umbea. Ukiwa msengenyaji, watakuja wasengenyaji. Mtasengenya na wewe utasengenywa vile vile. Lakini ukiwa mcha Mungu, Mungu atakuinulia marafiki wacha Mungu. Niwape siri moja. Mimi niliwahi kumwambia Mungu, sitaki rafiki wa kuniletea habari za watu.
Sitaki rafiki wa kuniletea habari mbaya. Na kuna wakati nilipata rafiki wa hivyo kabisa, nikamwambia Mungu, ndio chanzo cha kumwambia Mungu sitaki rafiki wa kuniambia mambo mabaya tu, mabaya tu, mabaya tu. Mama kuna siku moja aliwahi kusema hapa kwamba unakuwa na rafiki, mkitoka hapa mpaka Morogoro mnaongea habari za watu, ukifika Morogoro umechoka. Umechoka kwa sababu ya kusikia habari za watu mbaya. Unajua unaposikia kitu kibaya kinakuumiza moyo. Moyo yani unapata shock. Sasa moyo unapoumia, unaposikitika, utachoka tu. Hata sura inachoka, hata kama usipochoka mwili, sura tu inaonyesha kwamba yani hauko vizuri. Lakini ukiwa unasikia habari nzuri zinakupa raha, unafurahi, unacheka. Ukifika unakofika utajikuta uko vizuri. Niwaambie siri, hata kama hizo habari unazifurahia mbaya, lakini haziwezi kukupa ile amani ya ndani. Mimi nilipomwambia Roho Mtakatifu sitaki mtu wa kuniletea habari mbaya za mtu yeyote, na kweli zilikata. Nikasema sitaki habari mbaya, kusikia habari mbaya za mtumishi wa Mungu, za Apostle Ndegi wala za Lilian Ndegi. Huyo mtu kama yupo, Mungu mweke mbali. Na kweli Mungu anaweka mbali, na anasema awekwe mbali hata kama alikuwa na faida kwenye maisha yangu. As long as anaongea vibaya kuhusu baba yangu wa kiroho, kuhusu mama yangu wa kiroho, sitaki. Hii ni siri pia mojawapo. Ukitaka kufanikiwa, mpende mtumishi wa Mungu aliye mbele yako. Kwa hiyo hiyo pia ni siri mojawapo ya mafanikio yako na uzuri wako kama binti. Usiongee vibaya kwa habari ya mtumishi wa Mungu. Kataa marafiki wanaokuletea habari zisizofaa. Mungu akuinulie marafiki watakaokupa habari za kufaa, za kuinua moyo, habari za kufanya uendelee kudumu kwenye uwepo wa Mungu, habari za kufanya utoke mahali ulipo ufanikiwe uende stage nyingine kwenye maisha. Akuletee taarifa njema za kukufanya uwe na amani, sio anakuletea habari unaanza kutafakari, hivi kweli yule yuko hivi, kumbe nilikuwa namuona tayari. Unakuwa na negative perspective juu ya yule mtu, inakufungia. Tulifundishwa hapa gereza, tayari umejiweka kwenye gereza kwa sababu unamwangalia yule mtu vibaya. Hakuna upendo, tayari umeshavunja amri ya upendo ambayo ndio amri kuu. Lakini kwa nini? Chanzo ni rafiki ambaye ulimuita kuwa rafiki. Biblia inatuambia mazungumzo mabaya huharibu tabia njema kwenye Wakorinto. Kwa hiyo mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Ukiambatana na mtu ambaye kila siku anakuletea habari mbaya, tabia yako njema itaharibika. Rafiki yako akiwa kibaka, na wewe utakuwa kibaka tu. Hata watu hawatakuelewa. Ukisema yule rafiki yangu ni kahaba, mzinzi, anajulikana mtaa mzima, hata wewe utajumuishwa humo humo, utaonekana na wewe una tabia kama zake. Thamani yako imeshuka. Haleluya. Lakini ukitulia na Mungu, Roho Mtakatifu anaachilia kibali kwenye maisha yako. Unakuwa na kibali kwa sababu wewe ni binti ambaye umetulia, unajielewa, unajitambua, unatambua thamani yako, unatambua uzuri wako, unatambua kwamba wewe ni mkuu kwa sababu uliyembeba ni mkuu. Unakuwa na kibali, watu wanakutaka, Mungu amekukubali, hakuna mtu atakukataa. Upo kazini utakuwa na kibali, una biashara yako, biashara yako itakuwa na kibali, watu watakuja tu kwa sababu unakuwa manukato. Umekubali kukaa na Mungu, umekubali kuwa na ushirika na Mungu. Amen. Lakini pia utaaminiwa, utaaminiwa popote utakapokuwa, utaaminiwa kwa sababu watu wanajua mtu aliyeokoka ni mtu mwaminifu.
Mtu aliyeokoka ni mtu mwaminifu. Basi kuwa mwaminifu, kaa kwenye uaminifu, utaona kuaminiwa na itakupa amani. Utakuwa na maisha ya amani, utakuwa na maisha ya utulivu, utakuwa na maisha ya furaha. Hakuna kitakachokutetelesha, hakuna kitakacho kuondolea thamani yako, kwa sababu umemshika Mungu, umekaa kwenye ushirika na Mungu. Ushirika na Mungu ni kitu cha thamani sana na sio rahisi. Ukipoteza, ukitoka huko nje ndio utajua kwamba sio rahisi. Lakini huko hapa unajiona kama upo tu, yani for granted, just nipo tu. Haukumbuki hata namna gani uliokoka ukaingia hapa. Inawezekana ni wazazi wako wameokoka na wewe uko hapa, basi upo kwa sababu wazazi wameokoka. Ndio maana nimesema kataa mazoea. Kataa mazoea. Ukizoelea hii itakuwa ni dini kama ambavyo dini zingine zinafanyika. Hata wapagani ni dini pia. Kwa hiyo ili uone mafanikio, ili uone kwenda, ili uone kupiga hatua kwenye maisha yako, kubali kufanyia kazi hicho ulichokipokea. Kweli mmefundishwa vitu vingi, mmejengwa, mmepikwa, mmetengenezwa. Narudia tena kwa kumalizia, jithamini, uwe na msimamo ili mama afurahi. Najifunza roho ya upole na unyenyekevu, roho ya upole na utulivu kwa Mama Lilian Ndegi. Tumejifunza kwenye Biblia, kuna kina Esther, kuna kina Lutu. Kwa hiyo na sisi mabinti ambao tuko mahali hapa tunayo faida kubwa, tuna hazina kubwa sana, lazima tuzitumie. Sisi wenzenu hatukupataga hizo bahati, lakini leo nyinyi mna bahati, mna mama ambaye anajua kukumbatia, anajua kulea, anajua kusafisha. Hata kama uko namna gani, huyu mama hakushindwi. Mama hamshindwi mtu. Kwa nini basi tusifanye kama mama anavyotaka, kama mama anavyotufundisha? Anaandaa makongamano sio kwa ajili yake, yeye alishavuka, alishapita, lakini anaandaa kwa ajili yako, anaingia gharama kubwa kwa ajili yako binti. Hebu tusimwangushe mama, tukae kwenye mstari, tutulie na Mungu, tutafute ushirika ili tuweze kwenda mbali, tuwe wamama wazuri baadaye. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi mbele za Bwana. Muda wangu umeisha, naomba tusimame. Haleluya. Hebu nyoosha mikono yako, sema Tifu, asante kwa neema yako, asante kwa sababu mimi ni mzuri, asante kwa sababu mimi ni jasiri, asante kwa sababu mimi ni wa thamani, asante kwa sababu ninajiamini. Na kushukuru kwa kuwa umeniweka kwenye mikono salama. Roho Mtakatifu, pokea sifa, utukufu na heshima kwa kuwa unanipeleka kwenye daraja jingine la viwango vya juu vya utukufu wako, ili niweze kudhihirisha wema wako katika mwenendo, katika usemi, katika kila tendo. Wewe utaonekana, wewe utathibitika, e Bwana. Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, amen.